Katekista ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji. Mahakama Kuu Kanda ya Iringa ambayo imefanya kikao mkoani Njombe Desemba 11 mwaka 2023 imemhukumu kunyongwa hadi kufa Daniel Philipo Mwelango mwenye umri wa miaka 43 ambaye alikuwa ni katekista wa Kanisa Katoliki Makambako, mkazi wa Makambako, kwa kosa la mauaji baada ya kukutwa na hatia ya kutenda kosa hilo. Mtuhumiwa huyo alitenda tukio hilo Februari 8 mwaka 2022 kwa kumuua Daniel Elias Myamba mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa mtaa wa Kahawa Makambako, kesi namba MC 74 mkwaju 2022 katika mtaa wa Bwawani, mji mdogo wa Makambako mkoani Njombe. Hukumu hiyo imetolewa mbele ya Jaji Mheshimiwa Saidi Kalunde. Akisoma hukumu hiyo, Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa amesema mahakama imefikia uamuzi huo baada ya kujiridhisha na ushahidi uliotolewa pasipo shaka yoyote kwamba mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo. Jaji Kalunde amesema siku ya tukio mshtakiwa alifanya maandalizi kwa kuandaa panga, chuma pamoja na mifuko minne ya kinganjaa. Mifuko miwili ilikuwa ni kwa ajili ya kuzuia damu isisambae na miwili mingine ilikuwa ni kwa ajili ya kuhifadhi mwili wa marehemu, kwani jamaa alikuwa amejipanga kwenda kufanya mauaji hayo, alidhamiria kabisa. Baada ya kufika eneo la tukio, mtuhumiwa akampiga na chuma kwenye kisogo. Baada ya kuona ameanguka chini na kufariki, alimkata vipande viwili na kuvipaki katika mifuko ya kinganjaa ili iwe rahisi kubeba mwili huo na kwenda kuutupa mbali. Baada ya kuona mke wa marehemu anapiga simu mara kwa mara kwenye simu ya marehemu pamoja na mwenyekiti wa kigango, alishindwa kuubeba mwili huo na kuamua kuondoka huku akiwa amelibeba panga na kwenda kulitumbukiza katika shimo la choo cha shule ya msingi Makambako, na chuma alichotumia kumpiga nacho alikificha kwenye gata karibu na duka na yeye kutorokea mkoani Dar es Salaam. Baada ya uchunguzi kubainika na kugundulika kwamba katekista huyo amefanya mauaji, ilibidi mahakama hiyo iweze kutenga hukumu hiyo kwa ajili ya kosa ambalo alilifanya katekista huyu. Ni stori ya kusikitisha na kuhuzunisha kwa kitendo alichokifanya katekista huyu ambaye alikuwa ni kiongozi wa dini, lakini ameweza kufanya mauaji hayo. Amri kuu kuliko zote ni amri ya upendo. Tunapaswa kupendana. Tukipendana hatuwezi tukadhuriana na kuleteana madhara wala kukatisha uhai wa mtu mwingine. Hakika Mungu atupe mwisho mwema. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji wa vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mito, mapazia, mashuka, neti zenye ubora wa kisasa kabisa utazipata kwa Mama Sabrina Fashion. Fika sasa ili usiweze kupitwa na huduma zote nzuri ambazo zinakuwa zinatoka kwao. Mimi naitwa Comic Cliff.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.